Kama mimi alivyonikasimia kumsaidia kwenye sekta ya ardhi, wakuu wa mikoa nao wamewakasimia maeneo ya utawala wa mikoa kutekeleza shughuli zote za serikali kwenye mikoa yao, na ninyi wakuu wa wilaya amewakasimia maeneo ya wilaya kutekeleza shughuli zote za afya, elimu, maji na nyingine zote, kilimo, ufugaji, lakini ikiwepo na ardhi. Na mkuu wa wilaya, wewe ni shahidi, unapokaa kusikiliza wananchi ofisini kwako, katika wananchi 10 wanaokuja na malalamiko, lazima asilimia kubwa wako kwenye sekta ya ardhi. Taarifa nilizonazo mimi binafsi ambazo sio rasmi, katika wananchi 10 wanaotafuta huduma za viongozi wetu wakuu wa serikali, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wananchi 10 wanaoenda kwenye ofisi zao, wananchi 7 mpaka 8 wanakwenda kwa kero za ardhi. Na katika hao 7 mpaka 8 wengi wamesumbuka kwa zaidi ya miaka 5. Ni jukumu letu sisi tuliopewa kuhakikisha kwa kipindi ambacho tunahudumu kwenye wizara hii ya ardhi, tunawapunguzia wananchi usumbufu huu na muda wao sasa wautumie katika kutekeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii, na sisi tufanye kazi ambazo tumekasimiwa za kusimamia sekta ya ardhi. Kodi yao kama ulisomeshwa na serikali, ndio hawa wananchi walikusomesha. Wewe mzazi wako labda alikuandikisha shule. Kwa unapomshukuru, mshukuru kwa kupeleka shule. Lakini waliokulipia mishahara ya walimu, mishahara ya wakufunzi ni wananchi hawa. Lakini la pili, hawa ndio wapiga kura walioweka serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Hawa ndio wapiga kura wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndiye ameniteua mimi na yeye ndio amekuajiri wewe. Kwa hawa ndio waajiri wako. Lakini la tatu, hakuna mtu anayefanya kazi kwenye hizo kompyuta hapo au sisi tuliopewa fursa ya kuhudumu kwenye serikali ambaye hatujapata nafasi hizi kwa kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hii kazi tunaoifanya hapa, tunafanya kazi ya kuhudumia hawa ambao vile vile pamoja kuwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni waja wa Mwenyezi Mungu. Tunavyohudumia hawa tufanye tukijua tunafanya ibada. Tunafanya ibada ya kuhudumia watu ambao maisha yao yako mikononi mwetu. Unapomwambia hii ardhi ni ya kwako, inakuwa ya kwake. Unapomwambia hii ardhi sio ya kwako, inakuwa sio ya kwake. Na jambo hilo ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo unalifanya ukiamini ni wewe Jerry Silaa unalifanya, lakini unalifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kibali cha kufanya hiyo kazi hapo. Unapomtendea haki, hesabu yako iko kwa Mungu. Unapomfanyia dhuluma, hesabu yako vile vile iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote wa sekta ya ardhi, mnapohudumia wananchi hawa, mwahudumie mkijua, pamoja na kwamba mnahudumia kwamba ndio waajiri wenu, lakini mwahudumie mkijua hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Katika kipindi ambacho nahudumu kwenye wizara hii, tuhakikishe wananchi hawapati kero kwenye ardhi zao, ili muda huu wa kuhangaika na ardhi wautumie sasa kwenye kuzalisha mali na kukuza uchumi wa kwao binafsi, lakini uchumi wa maeneo yao kama Kahama, mkoa wa Shinyanga na taifa kwa ujumla.
Lakini kikubwa zaidi ya yote ni kwamba ziara zako hizi zimekuwa zinaleta tija. Nasema tija kwa sababu zinakwenda kutatua changamoto za muda mrefu za wananchi. Wananchi wote unaowaona hapa, kila mmoja ana changamoto yake mwenyewe anayoifahamu, na hakika sisi kama Wanakahama tunashukuru sana kwa ujio wako, na tunaamini kwamba uwepo wako utakwenda kutatua changamoto nyingi ambazo sisi kama Wanakahama tumekuwa nazo.
Viwanja vyetu vya Masaki Mwamba tulipewa ruksa ya kuishi, kuendelea kuishi pale na Mheshimiwa Rais marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya kuwa marehemu Joseph John Pombe Magufuli ameondoka duniani, rais yule, watu wa idara ya ardhi wakaja tena kama vile kutaka kututaifisha vile viwanja vyetu, lakini sisi pale tunaishi ni kwa sababu ya ule msamaha wa rais, kwa sababu rais alikuja tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2018 akawa ameongea mambo mengi, lakini akaanza na sisi wananchi wa Mwamva tuko tumekwisha kujenga pale, tukaambiwa kwamba wale wananchi wa Mwamva waliovamia pale kama walikwisha kujenga waendelee kukaa hapo hapo. Ila hao watu wa idara ya ardhi wakatuzunguka wakatengeneza hati ya ekari 40 kama kwenda kumueleza kumdanganya rais kwa ajili ya kutetea kazi zao kwamba kuna ekari 40 ambazo ziko wazi, ambapo pale ekari 40 hazipo na pale maeneo yote yalikwisha kujengwa.
Wakaja yani baada ya rais kuondoka marehemu Magufuli, wakaja kuziandika nyumba zetu bomoa ndani ya siku 7. Kwa hiyo sisi tumeandika, tumehangaika, tumeshaenda, tumetuma barua zetu kwa rais, hakuna majibu. Kwa makamishna wa ardhi hamna majibu. Yani kila idara sisi hatusaidiwi chochote kile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba kama Mheshimiwa Rais anatusikiliza, sisi wengine kama mimi hapa ni mjane na watoto watatu, baba alishakufa, kile kiwanja marehemu ameacha ameninunulia, nimejenga, naambiwa nibomoe, naenda wapi? Naomba sauti yangu kama Mheshimiwa Rais anaisikia, Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ni mwanamke kama mimi, atusaidie sisi wananchi wa Mwamva, turudishiwe maeneo yetu, tuendelee kukaa, tujenge maeneo yetu, maana nyumba zetu sasa hivi zinaenda na maporomoko ya maji.
Nina mgogoro wa ardhi wa muda mrefu. Niliuziwa eneo la wazi ambalo sasa hivi limejengwa ofisi ya TARURA halmashauri ya Msalala. Eneo hilo baada ya kuuzwa na kukosa kushindwa kupata ubadilishaji wa hati, tukawa tumefungua kesi mahakamani, lakini kesi imeenda toka 2014 mpaka sasa hivi 2024. Kesi ilikuwa imeshahukumiwa 2019, mdaiwa tukawa tumekamata nyumba yake tumeuza, lakini hapo katikati wakaja kufungua tena kesi kwa Mheshimiwa Lekamoi, ndiye ambaye aliyekuja akavuruga utaratibu wote na mnunuzi kutolewa kwenye nyumba, ambapo ndo kesi inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Waziri amefika, ametusikiliza, nimemweleza shida yangu na amewakabidhi makamishna ambao watatusikiliza kwa ufasaha zaidi na kuwapa details zote na nyaraka za manunuzi mpaka kuuza ile nyumba na kila kitu, ambapo ameahidi tarehe siku ya Jumanne anaomba mrejesho. Nashukuru kwa hatua tu hiyo tuliofikia mpaka sasa hivi.